Mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, bado nipo kwa Azizi Ali, hapa nakutana na kaka zangu. Sogea kidogo nikae hapo katikati ili tupate kuongea vizuri.
Shida karibu.
Kaka, mambo?
Poa, kwema kabisa.
Kwema, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Kwa majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Jidi.
Chidi.
Jidi, Jidi.
Jidi.
Yeah.
Sawa. Jidi, kuna kitu nataka nikuulize hapa.
Yeah.
Hivi wanasema mwanamke kumhudumia mwanaume anayempenda ni sahihi. Hii ishu ni kweli?
Da, hii hapo kwanza kabisa inaendana na masuala ya kiuchumi, unajua sometime. Lakini pia ni sahihi, mimi sioni kama kuna dhambi lolote mwanamke kumhudumia mwanaume. Kwa sababu pia inaangalia mwanaume kwa wakati huko kwenye hali gani na mwanamke yuko kwenye hali gani. Na wale watu wapo kwenye mahusiano gani. So unajua ile kama labda mimi nakupenda sana, yani let's say mimi ni mwanamke nampenda boy wangu, afu naona kabisa bwanangu mimi labda na malengo fulani, lakini issue ambayo imemkwamisha ni pesa au nini. Ya, ni sawa, ni sahihi mimi kutoa kiasi cha pesa kumpatia nini ili akamilishe malengo yake. Ya, kwa mimi naona iko sawa tu.
Kwa wewe unaona sahihi mwanamke kutoka kwenda kwenye mizunguko yake, akirudi akununulie viatu nini, kodi nini, fresh tu?
Da, hii hapo moja kwa moja ni sio poa, yani kwamba eti kila kitu yeye ndo anafanya. Amna, ipo inakuwa pia haijakaa vizuri, lakini kwa upande mwingine ndo hapo kama nilivyosema, kama ni masuala ni labda ya kukusupport tu kwa kiasi fulani na nini, labda kwa sasa hivi bana mimi hali yangu haijakaa vizuri, lakini yeye hali yake iko fresh, hapo inakuwa hakika. Lakini eti ile kila kitu unamtegemea afu ujishughulishe na chochote, ile inakuwa sio poa. Ya, hivyo.
Maana nasikia wapo ambao unakuta tu yani mwanaume yeye anatulia tu nyumbani, yani kwamba mwanamke anatoka, yani anakuwa na wivu naye, yani hataki afanye chochote.
Da, au sasa hapo ndio ile unaambiwa kulelewa, sasa unakuwa yani umefungwa ndani tu unalelewa muda wote, yani hutakiwi kutoka. Sasa hapo inakuwa sio sahihi hiyo. Mwanaume kama mwanaume pia anatakiwa ujishughulishe nini, upambane kama mwanaume ili uoneshe wanaume wako, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta unadharaulika hata kwenye jamii sometimes, wewe utakuwa mtu tu wa kulelewa hivi. Ya, inakuwa sio poa kabisa.
Lakini ndio fresh, unakuwa tu unasugua gaga ndani nini, taulo unatembea nalo tu siku nzima.
Ah, hamna. Hamna kitu kama hicho, yani hamna kitu kama hicho kwenye maisha yani ya wanaume. Inatakiwa uishi kama mwanaume pia, kwa sababu baadaye unaweza ukaja ukawa na familia, watoto wako wanakuwa wanaona, "Ah, baba tu ni wa ndani, baba ni wa ndani." Kwa hiyo pia unakuwa unatengeneza structure mbaya ya watoto wako baadaye na nini, ya inakuwa sio poa.
Unawapa ushauri gani wanaume ambao wao wameridhika tu kulelewa na wanawake au kuhudumiwa?
Da, kwa watu kama hao bana, mimi nawashauri watoke, watoke wakapambane nini, wajipambanie wenyewe kama wanaume pia, waoneshe wanaume wao, wasibaki ile kutegemea tu mwanamke. Sometimes inakuwa haileti picha nzuri pia. Lakini kama ni kwenye yule mwanamke anakusupport tu kwa kiasi fulani fresh, lakini kama ile kutegemea kabisa, hamna, mimi siafikiani nalo hilo swala.
Wewe kwa kwenye kusapotiana, yani kwenye kusapoti wewe pale fresh, ila kukaa.
Ya, wewe kwenye support fresh, lakini eti ile kukaa kabisa anategemea kila kitu, hapa hiyo uongo. Yeah.
Jamani, nipo kwa Azizi Ali, nipo mtaa kwa mtaa, bado natembea, bado naendelea kutafuta watu tupate kujadiliana mawili matatu. Ehe, tupige pige story hapa. Nakuta marafiki zangu wametulia hapa. Kaka, habari?
Safi, mambo vipi?
Poa, mzima?
Freshi tusiwe.
Mimi si jambo. Kwa majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si wewe kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani Kachumi.
Ramadhani. Sawa. Ramadhani, nataka nikuulize kitu.
Naam.
Hivi ni sahihi mwanamke kumhudumia mwanaume anayempenda?
Ni usahihi upo kwa kipengele kitu kimoja kwamba wenyewe washaliziana mapenzi yao, pale usahihi upo.
Kwa hiyo hakuna shida kwenye mwanamke kumhudumia.
Hakuna shida.
Wengine wanasema kwamba sio sahihi kwa sababu mwanamke ndo anatakiwa ahudumiwe.
Sawa, hiyo inakuja kwenye dini, kwenye kidini. Sasa hiyo kwenye kidini tunakuja ni usahihi mwanaume kumhudumia mwanamke. Kuruka kwenye dini ambayo tuko upande wengine ukimapenzi, hiyo inakuwa ni usahihi.
Kwa hiyo hakuna tatizo lolote.
Tatizo litapotokea sasa hapo mbele kuvurugana wenyewe wale wawili, alafu mwanaume kashazoea kuhudumiwa. Sasa endapo atapotolewa pale kutafuta kazi mwenyewe itakuwa ngumu. Ndio maana wengine kuhudumiwa na mwanamke wanaona wanakwepa, sio usahihi. Lakini kimapenzi ni usahihi, kidini Mwanaume ndio mhudumie mwanamke.
Kwa maana unamaanisha labda atapotokea kuachana au tatizo lolote, au mwanamke labda mwanamke kasafiri kikazi, kwamba huyu mwanaume atashindwa kuishi kwa sababu kazoea kulelewa.
Maana atakuwa hana nyendo ya kutafuta, kashazoea alishwe asubuhi, mchana, jioni. Labda kama yeye mwenyewe kamkubali kweli kweli, awe anamtumia kwenye simu, lakini hata hivyo kuna kuvurugana, utaenda wapi na ushazoea vile?
Yaani kuachana.
Ukishaachwa huwezi tena kujihudumia, maana ulikuwa ndani.
Huelewi hata ukitoka ukaanzeje huko mtaani hujui.
Hujui, lakini kwa vile pale mara ya kwanza unavyowekwa unaona ni sawa tu.
Sahihi.
Ndio maana unaambiwa usahihi upo kwa sababu hawajavurugana, wanaenda vizuri.
Ramadhani, unawashauri nini hawa na wanaume ambao wao wanakubali kuhudumiwa na wanawake?
Mimi nawashauri kitu kimoja, wasiendelee mfumo huo, wajitafute wenyewe, maana baadaye kitatokea kitu kama hiko cha kuvurugana, afu inakuwa shida sasa. Wewe unaingilia wapi? Hamna jibu halipatikani. Mimi nawashauri kwa mfumo huo wauache. Sawa kimapenzi, kuna wengine wanaukubali uko vizuri, kwa wengine, lakini sio mimi. Mimi alishanikuta niliyekuwa ndani mimi mwezi mzima kama miezi miwili mpaka nikaoa. Sasa baadaye nikaenda mbele nikajiuliza, nikaona maisha nayoishi haya sio, ngoja nijitafutie. Yule mwanamke bado nikakaa naye mpaka nikamuoa. Zile tabia akawa ananiletea, maana ana kipato, mimi sina kipato. Ikabidi mimi sasa nijichenge mwenyewe taratibu, nikatoka mimi, lakini yeye hadi leo bado ananitaka, lakini mimi nikatoka, nimekumbuka mbali. Je, nitavyoendelea kukaa naye huyu, mimi tushavurugana, mimi nitakimbilia wapi? Nitakuwa mgeni wa nani? Nikaona bwana niachane naye. Nimeyaona, ndio maana naona usahihi upo kwa kupendana, afu baadaye usahihi haupo. Mimi nawashauri wajitafute wenyewe. Akishampata mwanamke yeye amhudumie, hajapata basi. Lakini kimapenzi kwa wengine unaona ni usahihi, lakini haupo, baadaye unapata shida. Mimi nishapitia changamoto hiyo. Je, unaonaje?
Lakini sasa ulishafanikiwa mpaka kumuoa.
Nimefanikiwa, nimemuoa, nikaishi naye vizuri, lakini mbele ndo tukatofautiana ki maneno. Nikaona bwana mimi nimwache akaenda mali zake na mimi niishi kivyangu.
Kwa sababu mke wako alikuwa anaonekana alikuwa na uwezo mkubwa.
Yeye uwezo anao, maana nyumba zake kama 4, anachukua kodi na biashara zake. Sasa mimi nikaona bwana nijitoe, nibaki na ufukara wangu. Nimepata sawa, nimekosa sawa.
Asante sana Ramadhani.
Nashukuru na nyinyi kwa kunisikiliza.
Haya jamani, ushauri mmemsikia kutoka kwa Ramadhani, nadhani mmeuelewa, mtaufanyia kazi. Tuendelee mtaa kwa mtaa, bado sijamaliza kipindi kinaendelea, nipo kwa Azizi Ali, twendeni.